Simba na Yanga ni watani wa jadi, na nadhani hakuna ambaye haifahamu Simba na Yanga. Katika hizi timu mbili, siku moja timu moja ikiondoka, basi nadhani mpira wa Tanzania utakuwa hauna ladha. Hizi ndio ladha za mpira, hizi ndio flavor za mpira. Mpira lazima uwe na matani kidogo na sio ugomvi. Na sisi huwa tunasaidiana mambo mengi sana, na ili muone kama tunasaidiana, mama mkuu yuko hapa na amesema atatoa kilo 5 za mchele baada ya kuwapa mashabiki siku zile, maana siku zile na nadhani mtaji wote ungefanya nini, ungekata, kaamua kuja kuleta hapa kuungana na sisi. Kwa sisi tulichokuwa nacho sisi ni hiki, na niwaombe wanayanga, huu utamaduni uwe wa uendelevu, na sio kwa sababu ya kufunga zile tano. Hata wakati mwingine tukiwafunga hata moja tunakuja, hata tukiwafunga 10 tunakuja. Siwe kwa ajili ya hizi goli tano au kwa ajili ya hii furaha, lakini waombe sana mashabiki wote wa Yanga na Simba, kama ambavyo nimesema, mpira ni amani, mpira furaha, mpira ni michezo, mpira urafiki, lakini mpira unachangamsha mwili na akili. Tudumishe amani yetu, tuwaamini viongozi wetu. Leo sisi wana Yanga tunafurahia Yanga kushinda, si ndio?
Ndio.
Wana Simba wanachukia Simba kufanya nini? Kufungwa. Tunapokwenda uwanjani kuna matokeo haya matatu.
Mawili. Matatu.
Kuna kufungwa kama ambavyo wamefungwa Simba, sawa, lakini kuna sare kama ambavyo waliotoa Simba juzi, lakini kuna kufungwa, kuna kushinda kama ambavyo wameshinda Yanga. Tuko sawa? Matokeo mangapi?
Matatu.
Kwa hiyo tunavyoenda uwanjani, mashabiki, tujue kwamba tunakwenda tukiwa na matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna sare na kuna kufungwa. Ukifungwa sio kwamba wewe, yani ina maana kwamba unategemea kwamba wewe umekwenda pale na matokeo yako mkononi. Ukifungwa kuwa mvumilivu. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Niwaombe sana, tukifungwa tusianze migogoro, tukifungwa tusianze vurugu, tukifungwa tusianze, yani tusiwe na mihemko ile ya kupitiliza, kwa sababu mpira ni furaha na mpira ni burudani. Kwa sababu haiwezekani mkaenda uwanjani siku zote kwa unafunga tu, haiwezekani. Niwaombe sana timu zetu za mpira, tudumishe amani, tudumishe upendo, lakini vile vile tuangalie namna ya usajili. Tusajili tu vizuri, tukishasajili vizuri, na uhakika matokeo tutapata mazuri. Hakuna matokeo ya uchawi wala matokeo ya rushwa, hivyo vitu huwa havipo. Mpira unacheza dakika 90, macho yote yanaona pale kinachoendelea. Hakuna mpira ambao unachezwa chochoroni au chumbani. Mpira unachezwa uwanjani, kila mtu anaona. Kwa hiyo niwaombe amani. Wote tuseme nini? Amani. Amani ndio jambo la nini? Muhimu. Kwa hiyo tunapofanya yote, michezo kila kitu amani. Tukipoteza amani kwenye michezo, hatutaweza kufika mbali. Niwaombe kwenye hilo. Lakini sister, mimi sio mwongeaji sana. Leo tumekuja kukabidhi hivi vifaa kwa vijana wetu. Tunajua hao vijana kuna wa Simba na kuna wa Yanga, lakini kwa leo wote wanaweza wakamia Yanga.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najitambulisha kwa jina, naitwa Kevin Mapunda, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mbinga mji, lakini nimekuja hapa kuwaunga mkono wanayanga kwa kazi nzuri mnayoifanya ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mwenyekiti wa Yanga wilaya. Hongereni sana. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo ya michezo.
Kweli.
Michezo sio ugomvi.
Ndio.
Michezo ni afya.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mtu kama anajifungia ndani kwa kuogopa kwamba ataonekana nje, basi huyo sio mwanamichezo na huyo sio mwanasiasa.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi salamu zangu ziko aina tatu, kwa sababu siasa, michezo ni siasa na siasa ni Chama cha Mapinduzi. Kwanza nasalimia kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, tunasema CCM oye kidogo. Lakini namba mbili tunasema Simba oye! Simba oye! Yanga oye! Asanteni sana.
Na kwa niaba yao pia ninashukuru kwa zawadi hizi mlizowaletea. Huenda mnaona kama ni kitu kidogo mlichokifanya, lakini ni kitu kikubwa sana.
Toka nimefika hapa sijawahi kuona kundi kubwa namna hii limefika kutembelea watoto. Sisi wenyewe tulifikiri, maanake tulivyosikia DC anafika, tulifikiri wamefika watu watatu wanne, lakini baadaye tukaona jeshi linatoka toka barabarani. Tulikuwa mezani tunakula, tunashangaa, tunaenda kuona watoto wetu, tunashangaa, huo ndio ugeni unaotufikia. Kwa hiyo wote ilibidi tukimbie mbio kuja kuwahi hapa mlangoni tuone huo ugeni unaofika. Lakini tunasema asante sana, tumefurahi na tumefarijika.